Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ndugu zangu, kama ilivyo ada na kawaida, leo ni siku nyingine tena tunaendelea katika darsa zetu, na hasa katika fani za aina mbalimbali. Na leo tunaendelea katika fani ya balagha, lakini atamulike haya ni matunda kutoka katika chuo cha Ghazal Muslim School, chuo ambacho kilichoasisiwa mnamo mwaka 1943 katika mji wa Kigoma Ujiji, maeneo ya Kabondo, lakini kikiwa chini ya uasis kutoka kwa Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Umar Himidi Mkunda. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie makaburi yao yawe ni viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi.
Allahumma amin.
Lakini kadhalika tukiwa chini ya silsila na taaluma kutoka kwa Sheikh Mustafa bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Dabbasi bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala awape umri mrefu kabisa wenye kheri, salama, amani na mafanikio, kwa kuwa wao wametufunza sisi haya, nasi tunakumegea kidogo katika yale ambayo tumeyasoma kutoka kwa mashekh zetu. Ndugu zangu, bila shaka leo tunaendelea katika darsa letu, na hasa darsa lililopita tulitazama hal, tukaitazama na ma na namna ya matumizi yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Na leo tutakwenda kuitazama man kwa uchache sana, kwa mujibu wa watu wa balagha wao wanasemaje, ili kadhalika lau kama utapata fursa ya kuisoma vizuri balagha, wahuni hawawezi kukuletea upuuzi katika hali za namna hiyo. Lakini kabla sijaingia rasmi katika darsa letu, niendelee kutoa tambihi, kwa maana kuwazindua watu. Ndugu zangu, katika dunia hii kuna watu wamefaulu katika nyanja au katika uongo. Kuna mtu amefaulu mpaka kiasi ambacho anafikia kusema ya kwamba Yusuf Diwani kakimbia nini studio, wakati siku zote anaona sisi tupo studioni na tunapandisha mada zetu, eti kakimbia. Alafu sasa cha ajabu, na wale ambao wanaoambiwa maneno haya kwamba kakimbia, ila kuona wananiona nipo, eti wanaamini. Na hii mambo ni ajabu sana ujue. Yaani kuna majitu sijawahi kuona, yana akili ndogo sijawahi kuona. Eti wanaambiwa kakimbia, na siku zote wananiona, lakini anaambiwa kakimbia, na yao yanaamini kakimbia kweli. Haya majitu ni majitu yana akili ya ajabu sana. Hii rangi nyeupe, Wahabi ndo alivyo, iko hivi. Yaani Wahabi, hii siona rangi nyeupe hii. Wahabi akija shekhe wake kamwambia a, ile ni nyeusi. Wallahi anaacha hii rangi anaiona nyeupe, anahamia kusema nyeusi, nyeusi ile, nyeusi, nyeusi ile. Ndivyo jinsi walivyo. Eti linaaminishwa kwamba kakimbia studio, na lenyewe linaamini wakati linaniona nipo studioni. Hii inakuwaje hii? Ndio akili ya mawahabi. Wallahi Mwenyezi Mungu awarehemu, washajifia hawa. Allah tunusuru kwa kweli. Lakini jambo jingine ambalo napenda kuwazindua ni kwamba mawahabi 90%, msione zile kelele na vurugu kuja kuharibu dini, yale ni maelekezo maalum kutoka kwa wanaowalipa mishahara. 90% ya mawahabi wanapokea mshahara kutoka Vatikani, mshahara huo unakuja Saudia, kisha Saudia inatawanya katika magenge yake. Ndivyo jinsi ilivyo. Maneno haya na ushahidi nao kwa asilimia zote, na nitaendelea kuyasema na sintoacha.
Na ukifika wakati wa kufungua makabrasha yangu nitafungua na kuyaweka hadharani. Sasa sikiliza vitu vya maajabu na mauzauza kwa watu hawa. Eti kuna mtu kaandika makala ya kuwatengenezea ujinga wajinga wenzake. Eti miongoni mwa ishara za uongo wa Yusufu Diwani, sikilizeni hapa. Ishara ya kwanza, alisema kwamba ana uwezo wa kuwakabili mawahabi 70,000, lakini leo wahabi mmoja kamshindwa. Mimi naweza kushindwa na mawahabi? Alafu mimi nimetumia lugha hii, lugha maana yake nini? Hakuna wahabi yoyote mwenye hoja ambayo inaweza ikawa tofauti na wahabi mwingine katika mada moja. Hakuna wahabi hata mmoja anaweza kuwa na hoja ikatofautiana na wahabi mwingine, kwa sababu ni setup, washasetiwa. Kwa kuwa wako hivyo, sasa ukimjibu huyo mmoja umejibu lile genge lote la watu 70,000. Yaani hata akili ndogo ya kupambanua hivyo hakujua. Si mtihani mkubwa, unaongea na watu wenye akili ndogo mno kwa mazingira haya. Yaani kwa kuwa wao ni setup, wamesetiwa, maana yake hawatoki nje ya yale wanayoyaongea. Msikilize wahabi huyu anachokiongelea katika hiyo mada ya istiwa ni vile vile anavyoongea wahabi mwingine. Sasa si setup hii. Kwa hiyo ukimkong'ota mmoja umemaliza lile genge zima, zibakie porojo tu na kelele tu. Sasa watu na akili kubwa, kwa hiyo natanguliza kwa beskeli ya miti, ukikaa sawa nakula chombo, habari imekwisha. Kwa hiyo lazima muwe na akili, mjue lugha zinapotumika zinatumiwa kwa namna gani na watu wana malengo gani. Jambo jingine likaja katika masala mazima haya ya maneno ya wana wa vyuoni. Kuna mtu alimsingizia Imam Malik akasema alistiwau maalumu walkaifu majhulun, eti kwa maneno ya Imam Malik. Tulisema tunaomba sanadi ya hayo maneno kutoka kwa Imam Malik. Ilikuja hiyo sanadi? Eti wanajizima data hivi kwamba hawakuona pale palipoulizwa. Yaani hawa jinsi walivyo wana tabia hii, wao ndio wanafaa kuuliza, ila wao ukiwauliza tunataka majibu, hawana majibu, alafu wanajifanya hawaoni walichoulizwa. Kenge kabisa wa jamaa hawa, mtihani mkubwa. Sasa Mwenyezi Mungu atulinde na atunusuru. Mimi niliamua kwa kuachana nao baada ya kutoka kwa yani mashekhe wa Kiwahabi kunifata wakaniomba, shekhe, achana na haya mambo, hiyo tu peke yake. Sasa akitumia mtu advantage kwamba kashinda, mimi wallahi namwapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hoja ya istiwa la kusema Mwenyezi Mungu yuko, yani katika hoja zote ambazo wanazitoa mawahabi ni dhaifu kuliko uzi wa buibui. Hata ule uzi wa buibui unavyoona ni mgumu katika kuliko hoja za hawa mawahabi wanaposema Mwenyezi Mungu yupo juu ya arshi. Dhaifu mno hoja zao. Sasa yani ukiona kama zile hoja ndo anasema hoja ngumu za kumkimbiza ndo zile, basi hawa watu wa kuwarehemu. Mimi ninachokifanya na ninaheshimu ile kauli, tunakuomba achana nao, tunakuomba achana nao. Sheikh Muhammad mzee naye akaniomba, ambia shekhe, huyu mtu ambaye watu wanapiga piga kelele, mjibu yule, mjibu. Usimjibu kwa sababu mimi nilishaanza naye mjadala kabla yako wewe, na yeye alishafanya aliyoyafanya. Baadaye akaja akauliza maswali 10 yote nikayajibu. Baada ya kuyajibu yale maswali 10, mimi nikauliza maswali 5, sijajibiwa hata hili tena. Kwa kauli yake mwenyewe huyo alioulizwa anasema sijibu mimi maswali ya kike. Zipo kauli zake nyingi tu zinasema maneno ya namna hiyo. Sasa kama ni hivyo, arudi kwanza kwangu aje ajibu. Kwa wewe achana naye. Umenielewa vizuri? Nikasema basi inshallah shekhe, mimi huyo nakuachia, mimi na achana naye na nitamrudisha huko. Kila akitoa clip yake mimi namwambia rudi Pongwe mzee. Mpaka sasa msimamo wangu ni huo, rudi Pongwe. Mimi sikupeleki mjini mzee. Kuna watu ambao wanajua akiongea na Yusufu Diwani atakwenda mjini. Maana yake anatafuta umaarufu kupitia Yusufu Diwani. Sikupeleki mjini mzee. Utasema peke yako kama mwehu.
Peke yako kama kichaa, hujibiwi na yoyote, kwa sababu pia kule kupuuzwa ni kuonyeshwa kwamba kiwango chako na maarifa yako ni duni, kwamba we hustahiki hata kuongea na ndo watu wanakupuuzilia mbali.
Hajakidhi vigezo na masharti.
Aiwa, hujakidhi vigezo. Sasa tunaongea na mtu ambaye vigezo hana, wa nini? Nampuuzilia mbali. Tukupeleke mjini sisi. Maana ukitaka kwenda mjini wewe ongea na sisi tu. Sisi tuki appreciate pap. Leo kuna yule Wahabi ambaye kidogo anajielewa elewa. Sasa hivi kuna watu wanamjua kupitia nani? Yusuf Diwan. Allah, ile hatari sana. Jamaa wanataka umaarufu kwa kazi. Na cha ajabu sasa hivi vidampa hivi vinavyotukana tukana kwenye comment. Hivi vidampa hivi vina shida sana. Yaani vidampa ni bendera fata upepo. Kwanza havijui chochote kinachoendelea katika dunia hii. Ndio maana vimeng'ang'ana tu. Hapa hapa kiapo cha mubahala. Huu ni wenda wazimu. Fedha wale wakubwa wako, alafu niape mimi, niape kutafuta nini? Cha ajabu nyinyi hapo vidampa vidampa, nyie ndio mitaji yenyewe, mnaupigiwa hela na wakubwa wenu, hamjui kama wakubwa wenu wanapiga hela kupitia nyinyi. Sasa nyie manake hamjui usiku ni upi wala mchana ni upi. Si unapata tabu na watu wa namna hii?
Bidhaa zijui
Aiwa, aiwa. Yaani ni bidhaa ambazo hazijui usiku uko wapi wala mchana uko wapi. Nyie ni bidhaa mnapigiwa hela. Na siku mkija kuamka tayari wale wakubwa wenu washakuwa matajiri. Mnabaki hivyo na upumbavu wenu, manhaji sawa, manhaji sawa. Wenzenu wanapokea hela kutoka Vatican. Nyie mnawekea manhaji sawa, manhaji, kazi yenu kutukana watu. Nyie ni wapumbavu. Ile matusi mnayotukana katika hizo comment na maneno yenu yasiyokuwa na adabu yanayoongelewa mnayoongea ongea, ile jua ndio mitaji ya watu na watu ndio wanaopiga hela kwa staili ile. Sasa hii ni hatari sana. Na kingine, wana tabia kwenda kuhamasishana katika magrupu yao. Kama mimi hapa nikipandisha tu mada, utaona dakika hiyo hiyo mtu kaisha comment. Maana yake huyu mtu kaisikiliza hiyo mada saa ngapi, kaelewa kilichomo ndani ya hiyo mada muda gani. Utabaini kabisa kumbe hawa wamesetiwa katika hali hii, kwa sababu kanuni ilivyo, ili wewe ucomment cha maana ni lazima kwanza usikilize ile mada mwanzo mpaka mwisho. Lakini utabaini sasa mada inaweza kawa inaongea maudhui mengine kabisa, comment inayokuja pale kuelezewa inahusu vitu vingine kabisa. Sasa unashangaa hivi, huyu mtu ni mtu timamu kweli huyu? Wewe unaongelea vitumbua, yeye anakuletea maandazi. Wapi na wapi? Ndio mawahabi shekhe walivyo. Ukiingia katika genge la uwahabi pale pale na ufahamu hapo po unashuka. Ndivyo ilivyo. Ni ugonjwa ndio, yani kirusi cha wahabi kisha kula tu katika nani fahamu pale pap, ufahamu wote unakuwa zero. Unaanza kuwa hueleweki. Ndio vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo inshallah Mwenyezi Mungu atunusuru. Kwa hiyo vidampa vidampa hivi ambavyo havijui kitu wenyewe viendelee kutukana, kwa sababu hao matusi ndio darasa lao namba moja. Hakuna Muislamu ambaye anaweza kuwa yeye matusi ndio jambo lake. Sasa inshallah Mwenyezi Mungu atunusuru na inshallah majambo yaweze kwenda vizuri. Kwa hiyo mishahara, unaweza kumuona mtu mwingine jinsi alivyo pale katika comment anavyotetea kama vile na yeye anagaiwa, kumbe hajui hata kama mshahara unaenda kwa nani. Tena kuna jitu, yani baada tu ya clip utakuta lenyewe peke yake lina comment 30. Ana comment anarudi tena, ana comment anarudi tena. Sasa unashangaa huyu kapewa kiasi gani cha kufanya haya? Tena hiyo clip imepandishwa dakika 3, maana yake hajaitazama. Yeye alivyoona tumepanda tu hapo anatukana. Sasa watu wa namna gani hapa? Muislamu kweli huyu? Si muhuni tu wa namna hii. Haya, na narudia, muhuni wa namna hii. Usemi wetu, maana unawauma huu usemi katika hali ya namna hiyo tunapopotoa wahuni wakubwa hawa. Sasa inshallah tuingie katika darasa letu. Wale jamaa wa mishahara ya Vatican, kuweni nao makini. Mishahara inakuja. Wanaendesha magari kwa mishahara kutoka Vatican, wanakaa kwenye majumba kwa mishahara kutoka Vatican, wanachukua wake za watu kwa mishahara kutoka Vatican. Si wanatoleana siri wao wenyewe? Kwani clips tunazo, tunakaa nazo tu kimya. Kuna wake za watu wanaenda kulala kwao, si tunajua, sio kwa sisi, wao wenyewe wanatoleana siri, si wanajuana zaidi. Sahibu dari adra min ghairihi, mwenye nyumba anaijua vizuri nyumba yake. Ndio huyo mwenye nyumba anasema jamani, kuna watu wanaenda kulazwa kule, kwa hiyo msipeleke watoto wenu wa kike pale, ni hatari, genge la Pongwe. Si wanasema wao wenyewe, kwani ni sisi? Ukitaka ushahidi ingieni kwenye mitandao, kwa yapo yamejazana, wanasemeana yale mauzauza yao. Kwa nini? Mshahara. Kuna sehemu mshahara unaenda mwingi, na wao wanaona walistahiki wao ndio wapate mwingi, kwa hiyo inabidi wagombane sasa. Kila kukicha ni wanagombana kupita kiasi. Mambo gani? Twende katika darsa, ni kwa ndani wa Pentan B tumjue. Sawa. Tunasema leo tunatazama neno man. Sawa? Wanasema hii man maudhuatun lilistifham. Hii man imewekwa au maudhui yake ni kwa ajili ya kutaka kufahamu. Wa yutlabu biha ta'yinu luqala, lakini kadhalika na huuliziwa au hutafutwa kwa kutumia hiyo man ta'yinu luqala, kubainisha, lakini kuwabainisha wenye akili. Tunaona sawa? Kakaulika, kama vile kauli yako ukisema man fataha Misra, ni nani aliyeufungua mji wa Misri? Man fataha Misra, ni nani aliyefungua mji wa Misri? Sawa. Kwa hiyo imani yusal biha, sawa, liluqala, huuliziwa kwa wale wenye nini? Wenye akili. Ni nani aliyofungua mji wa Misri? Sawa. Wanahu, na mfano man shayyada alharama alakbara, ni nani aliyojenga piramidi kubwa? Alharama alakbara, piramidi hasa yale yanayopatikana Masri kule. Ni nani aliyojenga lile piramidi kubwa? Yusal biha anil uqala, nauliziwa mwenye akili, kwa sababu hakuna mbuzi anaweza kujenga piramidi au kujenga chochote au ng'ombe. Hapa anauliziwa ni wale wenye akili, ni nani aliyojenga? Ndio inatumika nini? Man. Hapa huwezi kusema ma. Ukitumika ma inakuwa li ghairi luqala, kwa wasio na akili, lakini ikitumika man inakuwa liluqala, kwa wenye akili. Waman shayyada alqanatira alkhairiya, na ni nani yule ambaye amejenga madaraja ya khairi? Yani kuna qanatiri alkhairiya Masri pale kuna madaraja yanaitwa qanatiru alkhairiya. Sawa. Ni nani aliyoyajenga hayo madaraja? Madaraja ni ya kale sana. Tunakwenda sawa? Kwa hiyo iman kwa mujibu wa watu wa balagha wanasema hii yani ni adatul istifhami litalabi ta'yini liluqala, kwa ajili ya kutafuta ubainifu, lakini kwa wale wenye akili sawa sawa katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa? Lakini kadhalika tutakwenda kutazama mata wa ayana. Sawa? Wakati gani wa ayana. Sawa? Tunakwenda vizuri? Kwa hiyo tukianza na mata, maudhuatun lilistifham, wakati gani? Hii mata imewekwa kwa ajili ya kufahamisha. Wa yutlabu biha ta'yinu zaman, na hutafutiwa kwayo au huuliziwa kwayo kubainisha nini? Muda. Ukisema muda gani, unasema asubuhi. Muda gani? Saa 6. Muda gani? Saa fulani. Kwa hiyo mata yusal biha an ta'yini azaman, hii imewekwa kwa ajili ya kubainisha nini? Muda. Tunaona sawa? In kana madhiyan, imma muda huo ambao inataka kuulizia ikiwa ni muda wa uliopita, au mustakbalan, au ikiwa ni muda ujao. Mata dhahaba, alienda muda gani? Saa 3 asubuhi. Mata yadhhab au mata sayadhhab, ataenda saa ngapi? Saa 10 jioni. Sawa. Kwa hiyo inauliziwa nini? Yusal biha an ta'yini zaman, inauliziwa ili upatikane ubainifu wa muda. Sawa. Nahau, mfano ukisema mata tawalla alkhilafatu Umar, ni muda gani umetawala ukhalifa wa Umari? Mata tawalla alkhilafatu Umar, ni muda gani umetawala Ukhalifa wa Sayyiduna Umar. Kwa hiyo hapa yusal biha an ta'yini azzaman, kwa maana kinauliziwa ili kuje ubainifu wa muda. Tunaona sawa? Tutakwenda sasa kule katika kubainisha hizi mata zimegawanyika sehemu ngapi ili tuweze kuziona kwa ufasaha. Sawa? Wa mata nahdha bil istiqlal, ni muda gani sasa tutapata hadhi kwa ukombozi? Kwani tutakombolewa maana yake. Tukishakombolewa maana yake tunakuwa huru. Wa mata nahdha, ni wakati gani tutakuwa huru? Bil istiqlal, kwa ukombozi, kwa maana tumekomboa sasa tuko huru. Ni muda gani? Maana yake tunaulizia wakati ujao. Hapa ilikuwa kwa maana tunaulizia wakati uliopita, na hasa sasa tunaulizia wa mata nahdha, ni wakati gani tutakuwa huru. Sawa? Bil istiqlal, kwa kupata ukombozi, kwa kukombolewa, tutakuwaje huru? Sawa? Kwa hali ya namna hiyo sasa hii inaonyesha yusal biha an ta'yini zamani, sawa, limustakbal, yani hii ni kwa ajili ya kuonyesha kubainisha muda, lakini ni wakati ujao. Tunaenda sawa? Hii ndio mata jinsi inafanya kazi. Kisha baada ya hapo tutakwenda kuitazama hii mata. Kuna wakati inakuja katika maani nyingine, tustafadu min siyaqi lkalam, ambayo unaweza kufahamu kupitia siyaqi ya maneno. Je, mata itabaki pale pale ni wakati gani? Au siyaqul kalam ina uwezo wa kubadili maana ya hakika kwenda katika maani ukhara, jambo ambalo mawahabi ilmu hizo hawana, maarifa hayo hawana. Matokeo yake Mungu wao amekuwa kama mtu kwisha kazi. Kwa nini? Kwa sababu ya maneno kutoweza kuyafasiri katika ufasaha wa hali ya aina yake. Tunaona sawa? Lakini neno ayana, wakati gani, maudhuatun lilistifham, hii ayana imewekwa kwa ajili ya istifham, wa yutlabu biha ta'yinu zamani almustaqbal, na hii inakusudiwa kwa ajili ya kubainisha muda ujao tu. Sawa? Khasatan ni maalum kabisa. Watakunu fi maudhi tahwili watafkhimi, lakini kuna wakati ayana inakuwa katika sehemu tahwili, sawa, ya kuogopesha, kutisha, sawa, watafkhimi, au inakuwa katika sehemu ya kupendezesha. Inawezekana ikaja katika hali za namna hiyo, sawa. Kusema duna ghairihi, tofauti na vitu vingine, sawa. Liqaulihi taala, kwa neno lake Allah anasema yasalu, ili kosa la uandishi, so yasanu, yasalu ayyana yaumul qiyama, anauliza ayyana yaumul qiyama, ni lini hiyo siku ya kiyama itakuwa? Sawa. Hii inakuwa ni kwa sababu gani imekuja litahwil? Kwa ajili ya kuogopa hiyo siku. Yani watu wakiambiwa katika habari za siku ya kiyama wana hofu, kule kuogopa sasa ndio inakuja ayyana litahwil, kwa ajili ya kufanya nini? Kuwaogopesha. Sawa. Mtu akisikia yale matukio ya siku ya kiyama, akasikia yale adhabu zile za siku ya kiyama, akizisikia anaingia na uoga. Ndio aya ikaja yasalu ayyana, sawa, yaumul qiyama, kwa maana anauliza huyu bwana mkubwa, ayyana yaumul qiyama, itakuwa lini? Ya maana yake nijiandae ili nisije kutana na haya mauzauza haya. Alafu anaambia fa idha bariqal basaru, macho yatapotoka kama vile amebanwa na mlango hivi. Wa khasafa alqamaru, na mwezi ukapatwa. Wajumia shamsu walqamaru, jua na mwezi vyote vikakusanywa mahala pamoja. Yaqulu linsanu yaumaidhin aina almafar, mwanadamu sasa, jamani, tunakimbilia wapi eh? Qala la wazara, sema pa kwenda hakuna mzee, tulia hapa hapa uone cha moto. Tunaelewana? Kwa hiyo sasa ndio anauliza hiyo siku ya namna hiyo ikoje? Yasalu ayyana yaumul qiyama. Kwa hiyo inakuwa nini? Ayyana Ambayo tumeiona ni nini? Ni istifham litayini zamani almustaqbali, kwa ajili ya kubainisha zamani almustaqbal. Na hapa imekuja kwa sababu gani? Litahwil, kwa lengo la kufanyaje? La kuwaogopesha au kuwahofisha watu. Tunaelewana vizuri? Kwa hiyo sasa tutakwenda kuzitazama zinapotoka katika maani za asli zinakwenda katika maani za aina gani, na haya mambo yanakuwa tustafadu min siyaqi lkalam, unaweza kuyafahamu kupitia siyaqi ya maneno. Tunakwenda sawa? Kwa hiyo hii ndio fani ya balagha ambayo inatakiwa tuisome kwa ufasaha. Kwa hiyo darsa litakalokuja tutaanza sasa kuzichambua hizi mata, sawa, ayana, siyaqul kalami inatuambia maana zinabadilika zinaendaje. Tutakuja kuziona kwa ufasaha inshallah. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri na mambo yaende kama jinsi ambavyo tunavyotamani na kuyataraji. Na mwisho kabisa niseme, ndugu zangu, tuwe makini sana na wahuni hawa ambao wamechomekwa katika dini yetu, ambao wanalipwa kutoka Vatican, mshahara unakuja Saudia, alafu kisha unamwagwa katika magenge yao. Sasa wanatuletea matatizo makubwa sana, wanaharibu dini, heshima tena imekuwa hakuna. Sasa hivi katika genge hilo lilivyofundishwa utovu wa adabu, hawamjui mkubwa ni nani. Yaani sasa hivi hakuna lugha ya mtu mkubwa kwa mdogo wala lugha ya mdogo kwa mkubwa, hawajui tena. Sasa hivi wanaona ana uwezo wa kusema chochote, ana uwezo wa kutukana tu, ana uwezo wa kusema jambo lolote. Ndio walivyofundishwa na hawa wahuni wenzao ambao wanawapa mishahara. Kwa hiyo yale matusi ndio malipo yenyewe au ndio kazi yenyewe. Muislamu wa kweli ambaye anamjua Mwenyezi Mungu na Bwana Mtume Muhammad hawezi kuwa anatukana tukana watu kabisa, nakwambia hawezi kuwa anatukana tukana watu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Lakini ukiona wewe ikiwekwa klipu tu wewe ndo namba moja, kenge wewe, hujui chochote wewe, huna unachojua wewe. Sasa huyo muulize huyo anayecomment maneno haya, muulize wewe unajua nini? Wallahi utacheka. Kama hiyo juzu amma anaijua shukuru, lakini anawajua wanaijua hawajui. Ndio nakwambia rangi nyeupe hii kwa Wahabi, akiambiwa na shekhe wake ile ni nyeusi, wallahi anaacha hii rangi anayoiona kwa macho yake kwamba ni nyeupe, anasema na yeye anashika nyeusi ile, nyeusi, nyeusi ile, nyeusi ile. Huna akili ya kufikiria kweli? Ndio alivyo. Sio hata walikula mavi ya nini hawa, ana hatari sana. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atulinde na atunusuru inshallah. Mwisho kabisa niseme ya Rabbi, na kuomba warehemu wazazi wetu pamoja na mashekhe zetu. Ya Allah, haya tunayoyafanya ikiwa tunapata thawabu, ya Rabbi, tunakuomba thawabu zetu wapelekee wazazi wetu pamoja na mashekhe zetu, kwa wao ndio chachu sisi kuyajua haya, kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na bila shaka lau mtapouona ujumbe huu mtakimbizana huku na kule kuhakikisha mnalifanya hili jambo ambalo bila shaka ni jambo bora kabisa kabisa. Allahumma, Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwa kila yule ambaye atakayefanikisha sisi kufanikiwa kupata vifaa hivi, ya Rabbi, nayo mfanikishie katika yale anayoyatamani katika mazuri yaliyo katika nafsi yake kwa hurma na utukufu wako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji laptop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji desktop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji kamera kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji stendi, mataa, ili ofisi yetu na kadhalika studio yetu iweze kuwa imara zaidi. Uboreshaji ni nani? Ni wewe ndugu yangu, na bila shaka unaweza pale utapoamua kulisimamia hili. Lakini kuna yule ambaye anasema mimi uwezo wa kamera sina, lakini changu kidogo ninaweza. Tutafute kwa namba hizo, insha Allah tutapokea mchango wako, na bila shaka tutanyanyua mikono kumwambia Mola wetu, huyu sio tajiri, bali ameyafanya haya kwa mapenzi katika dini yako, e Mola wetu. Ya Rabbi, nawe mpe mazuri kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal alamin.